Kenyans do not want to shed blood. Kenyans do not want to enjoin in political arguments. Kenyans wish to live together, neighbor to neighbor, brother to brother, sister to sister. We need to embrace them all. If we have differences, which is okay, that is okay in the real world. We have to have, within the political world, that's why we compete, because we believe maybe differently or to do things differently. But that does not mean we cannot live and coexist in peace. We can. And let us work out those differences. Let us work out how we differently plan our different agendas without affecting the daily lives of the people. Because all the people want is peace. What they want is security. What they want is jobs. What they want is health. What they want is good education for their children. What they want to know is that they can retire in peace in their own nation, irregardless of where they come from. It is for us to provide that for them. It is for us to argue the best way to achieve that. But we don't need to disturb the citizen of this country. Let him continue with his life as we debate the merits and the demerits of our different programs. Kwa hivyo mimi sitaki niseme mengi. Na kushukuru Baba Askofu kwa sababu taifa la Kenya ni demokrasia. Na tukiwa demokrasia lazima tushindane. Lakini hatushindani kwa sababu ya lugha ile unaongea. Hatushindani kwa sababu ya rangi yako, kabila lako. Tuwashindana kwa mawazo. Na lazima kutakuwa mshindi na kutakuwa ule ambaye ameshindwa. Lakini kama Wakenya tumeshinda zote. Na jukumu letu baada ya mashindano, hata timu mbili za mpira zikishindana, warudi pamoja, washerehekea pamoja, wafanyakazi pamoja. Nashukuru pasta wa kanisa hili, na sisi hakuna kadi tumealika, sio ushindi. Tusherehekee taifa letu la Kenya, tusherehekee diversity yetu kama Wakenya, na tushukuru Mungu na tumuombe nguvu ya kutenda yale ambayo yako mbele yetu. Mungu na wabariki, Mungu na walinde. Asanteni sana. Thank you very much.